Sudi Mpili ni mtumishi ambaye hayuko tena kwenye halmashauri yetu. Kuna maeneo mengine amefanya akiwa kama mkurugenzi, hayo ya kuandika toa hela kwa ajili ya kazi hii, lakini kuna maeneo mengine hela hizo pia alikuwa anaziomba kwa matumizi yake binafsi, vimemo vile vinaonekana. Kwa hiyo tumemwagiza hapa mkurugenzi amwandikie mwajiri wake alipe hizi hela, kwa sababu wakati yupo, kama mnakumbuka hii hoja, unajua defaulters imeanza toka 2016 kitu kama hicho, 16 17 nadhani. Wakati yupo tulishampa maelekezo haya matumizi ambayo uliyafanya kama mkurugenzi kinyume cha ile utaratibu, si wangeandika madokezo ya zile kazi wayapitishe wamalize ili hoja zi... Sasa alishindwa kufanya yeye mwenyewe, nani leo atamfanyia?
Naomba nitolee maelezo swala aliloongea mwenyekiti la kumuita Sudi Mpili. Utaratibu ni kwamba tunaandika barua kwa katibu tawala mkoa wa Morogoro kumuomba yeye amuombe katibu mkuu TAMISEMI amrudishe Sudi Mpili. Huo ndio utaratibu. Asante mheshimiwa.
Tumefanya kazi kwa pamoja, tumeendelea kupeana ushauri kwa pamoja na tumeendelea kuwa pamoja, na hata maendeleo tunayoyataja kwenye maeneo yetu yamefanikiwa kwa ule umoja na usikivu wetu.
Mkuu wetu wa wilaya, na yeye amejaribu kuzungumzia swala moja hadi lingine, lakini pia ametoa maagizo hayo yote. Mheshimiwa Mwenyekiti na kikao chako tukufu, mimi nikiwa kama mkurugenzi basi nimeyapokea.